Akiwa ziarani katika wilaya ya Kiteto, Waziri Bashe ameonyesha kutoridhishwa na kasi ya mkandarasi huyo anayejenga ghala hilo, huku baadhi ya viongozi wakisema wamekuwa hawaoni mafanikio yoyote ya kukamilika kwa mradi huo kwa ajili ya kuwanufaisha wananchi kama ilivyokusudiwa.
Baada ya hapo walianza kujenga ule msingi. Walipofika hapo walipofika, haijaendelea kazi mpaka dakika hii. Na sisi tukawa tukishangaa pia, imekuwaje mradi hauendelei? Kwa sababu sisi tunasubiri mradi ukamilike ili maisha yaendelee, lakini haikuwezekana kama tulivyokusudia.
Wilaya ya Kiteto kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, lakini mradi huu pia mwaka 2020 ulifika hapa kuja kukagua. Huu mradi ni mradi wa ghala unaye heka 50, lakini vile vile kuna viwanda vidogo vidogo, kuna soko la mikakati ambalo lina hekari 30 linalotarajiwa kujengwa ndani ya mji huu wa Engusero. Mheshimiwa Waziri, huyu mkandarasi amekuwa si mtu wa imani sana kwa wafanyakazi. Jana Mheshimiwa Waziri, mimi nimetoka ofisini Engusero saa 3 za usiku nikirudi Ngipa kwa ajili ya wananchi waliokuwa maandamano akidai nini haki zao. Anaposema kwamba wanadaiwa na vibarua milioni 1.500,000 na point, lakini kuna watumishi wengine ambao wanadai zaidi ya milioni 2 na point.
Nne umepewa also exemption certificates zako, si ndio? Expecting kwamba ili mradi usisimame, you go, umepata your down payment, umekuwa facilitated kupata certificates za exemption mapema ili usipate shida ya kufanya kazi, sawa? Na wewe mwenyewe unakiri kwamba you have underperformed. Sasa to me, kwanza nakushukuru umekiri mwenyewe kwamba you have underperformed, sawa? Sasa maagizo yangu ni yafuatayo. Watu wa Sumbukuvu, nendeni mfate utaratibu wa contract, mterminate contract ya huyu bwana. Sijui tumeelewana? Na in a very short period of time tafuteni mkandarasi atakaye take over hii shughuli ya hapa, na nataka mnifanyie evaluation wakandarasi wote waliokabidhiwa miradi ya Sumbukuvu above, mbali na kuangalia kwamba wamefikia kiwango tulichotarajia, also lazima muevaluate value for money.
Kwa hiyo kwa kweli alichofanya Mheshimiwa Waziri mimi nampongeza sana. Ni lazima miradi hii ikimbizwe kwa wakati ili wananchi waweze kunufaika. Mradi mkubwa kama ule ambao serikali ilikuwa imewekeza nguvu nyingi pale ya kusaidia wananchi kuwekeza mahindi yao pale baada ya kilimo, sio ya kuchezea chezea.
Ripotia EATV toka hapo wilayani Kiteto mkoani Manyara. Jina langu naitwa Mbwana Jumaa.